Unatazama Muungwana One TV.
Naam, habari bwana za asubuhi. Mimi naitwa Bizo Marima na hii ni Muungwana One TV. Nyuma yangu napoona ni vijana katika kuendeleza gurudumu la kulijenga taifa letu na michezo pia, lakini pia mazoezi yakiwa yanahusika ndani yake. Leo tuko hapa na moja kati ya klabu ambayo imeanzisha jogging na leo ndo siku yao ya kwanza imeanzisha jogging. So tuko hapa Ndanda na lengo ni tuzungumze na viongozi nini lengo lao kuanzisha hii club, lakini pia wana nani nyuma yao na wanawasa nini vijana wengine ambao wapo tu hapa. Tuko na mwenyekiti ambaye anaitwa Noel ama Baba Tunda unaweza kumuita hivyo, naye pia atuelezee yeye dhumuni lao la kuanzisha hiki kitu. Kaka, habari yako?
Asafi, hali vipi?
Salama, kwema.
Kama kawaida.
Ni mwenyekiti.
Mwenyekiti Noel Douglas Mlanzi, ni mwenyekiti wa Ndanda Jogging Club na inaweza nikasema kama ni muasisi.
Kwa majina? Ni muasisi.
Yeah.
Nini kimekusukuma labda wewe kuwa muasisi na kuanzisha hii club?
Nafikiri ni upeo tu, tulikaa na vijana tukashauriana, lakini pia tukakubaliana katika mawazo yao. Baadaye tukaja tukaona bora tukianzisha hii tutapata kitu.
Lakini pia wapo vijana wengine pia wanatamani kujua, wanatamani pia kufanya hivi ambavyo wewe umefanya. Nini wewe kama wewe, kwa maana kuiga kitu kizuri sio jambo baya. Nini nyinyi kama club malengo yenu hapo baadaye?
Malengo yetu baadaye ni kama klabu, kwanza niseme jogging, mazoezi ni kama dawa, kwa sababu mazoezi yanamuimarisha mtu mwili, unapunguza baadhi ya homa mwilini na mambo mengine madogo madogo. Lengo letu hasa ni kuona tunasaidia kiasi gani kwenye jamii. Mfano tuna stendi yetu pale, stendi ipo wazi sana, kwa hiyo labda tunaweza tukashauriana hapa, tukaenda tukapanda miti, tukaenda kufanya usafi kwenye zahanati yetu ya kijiji kule, tuungane, vitu kama hivyo. Na kama vijana maana yake watanufaika wao kwa kufanya mazoezi hivi. Unajua kufanya mazoezi moja moja na kundi ina mantiki kubwa sana kuliko moja moja, unaweza ukajikatia tamaa. Yeah.
Sawa, ni jambo zuri sana na lengo zuri sana. Labda nyuma yenu pia kuna nani na labda serikali pia imewapokeaje nyinyi vijana mlioamua kufanya kuanzisha hii club ya jogging?
Nikikwambia nyuma yetu kuna nani mapema sana, lakini nafikiri uongozi wa kata umetusapoti. Umetusapoti na hata leo unaona mtendaji wa kata pia yupo hapa. Nafikiri wengine wamekosa kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale. Kwa ujumla leo tumekimbia ni wachache sana. Tunafika karibu kama 12, lakini pia tupo wengi, wengine wana dharura. Ila wametoa taarifa kwamba awamu ijayo pia tutashiriki nao. Kwanza nawakaribisha sana wadau, nawakaribisha pia wapenzi, kama kuna mtu anahitaji kujiunga pia wadau watusapoti, manake ndo kwanza tunaanza, hatuna jezi kama unavyotuona, kila mmoja amekurupuka kivyake, lakini lengo letu ni kufanya kwanza, afu hayo mengine baadaye atakuja.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Naam, tumetoka kuongea na mwenyekiti wa Ndanda Jogging Club naye ameweza kuelezea baadhi ya mambo, mipango yao ambayo wanaweza kuiendea hapo baadaye kupitia jogging yao hii, kupitia klabu yao hii. Sasa hivi tuungane na mtendaji naye pia atuambie mawili matatu juu ya mipango yao wao pia kama serikali kwenye hii klabu. Mtendaji, karibu. Karibu sana. Habari yako?
Safi kabisa.
Kwa majina?
Frenk Ngairo.
Frenk Ngairo.
Yeah.
Ni mtendaji
wa kata ya Ndanda.
Ni mtendaji wa kata ya Ndanda.
Yeah.
Wewe ni miongoni mmoja kati ya wana club pia wa Ndanda Jogging Club.
Sawa kabisa, nami ni mmoja, ni miongoni mwa wanachama wa jogging club hii.
Mipango yenu ipi sasa kama serikali lakini pia kama mwanachama, maana kupitia serikali pia nawe umo mtendaji kata, mipango yenu ni ipi kupitia hii jogging club ambayo imeanzishwa hivi leo?
Kwanza kama serikali tulipokea pia wito wa kuanzisha jambo hili. Kulikuwa kuna mkutano na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambapo alikuja kuzindua huduma ya afya hospitali yetu ya St. Benedict, na akasema kwamba akatoa wito vijana, mko wapi, lazima muanzishe vitu kama hivi kwa ajili ya swala zima la afya, hasa kwa vijana, kwa sababu sisi ndio nguvu ya leo na nguvu ya kesho. Kwa hiyo hili kubwa kama serikali walishatuagiza, walishatoa wito vijana tufanye hivyo, na sisi tumelipokea na leo hatimaye tumeweza kuanzisha jogging club yetu hii. Kwa hiyo nimshukuru sana na mimi mwenyekiti.
Naamini kuwa si rahisi, haikuwahi kuwa rahisi labda kuweza kukusanya vijana walio wengi namna hii na kuanzisha hii jogging club, kwa maana vijana wengi tunaona wanakuwa na mambo mengi sana hususan kwenye hivi vitu, sio ni watu wa kujitoa sana. Ugumu ulikuwaje labda kuwapata vijana wa namna hii na leo hii kuweza kujumuika kwa pamoja kufanya mazoezi?
Ugumu kwa vijana wakati mwingine ni kwanza kupata ile hamasa, kushawishika kuanzisha jambo, lakini pia kwa sababu ya ugeni wa jambo lenyewe. Mtu hajaona, anasikia tu jogging club, anajiuliza hichi ni nini, tutakuwa tunafanyaje, mbona kama. Kwa hiyo hali ya kutokuwa na uelewa wa jambo ndio ambalo pia limechangia kuchelewa zaidi kuanzishwa kwa jambo hili. Kwa hiyo wakati mwingine watu walijaribu kidogo lakini wanarudi nyuma. Kwa hivyo sasa tukaona tulianzisha jambo hili tuwashirikishe vijana wengi zaidi na hilo limepokelewa vizuri na ndio chanzo sasa cha kuweza kufanikisha kwa jambo hili kwa siku ya leo.
Tunaona baadhi ya jogging club nyingi zinapata wadhamini na vitu kama hivyo, kwa maana ya kuweza kupata vifaa vya kufanyia mazoezi, kwa maana ya sare ama na vitu vingine pia ambavyo vinaweza kufanya vijana kuwapa hamasa kufanya mazoezi. Mipango yenu ikoje kuelekea hili?
Sisi mipango yetu ipo vizuri, lakini kwa sababu ni mwanzo na sisi tukasema kabla ya kutoka nje kwenda kwa wadhamini, kwanza tuweke idadi ya watu ambao tunatarajia kwamba baada ya kufika idadi hii sasa rasmi ndipo tunaweza tukatoka nje sasa kuomba udhamini, vitu kama jezi na vitu vingine ambavyo vinahusika na mazoezi yetu. Lazima tuwe na idadi ambayo tunaweza kumshawishi sasa hata mdhamini kwamba hawa watu kweli jambo hili limekwisha iva na hili jambo tayari lipo kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo lengo la kwanza tumeanza, lengo la pili tufike idadi ya watu, hapo sasa ndipo tutaweza kutoka nje kwa wadhamini kuweza sasa kuomba misaada. Lakini nishukuru pia Muungwana TV, japo hatujafika ile idadi lakini leo siku ya kwanza tuko pamoja. Kwa hiyo niwashukuru, na hilo ndilo lengo letu kwamba tukifika sasa idadi hiyo ndipo tunaweza kutoka nje kuomba misaada na mambo mengine kwa wadhamini.
Nasi pia tukushukuru. Lakini pia unawaambia nini vijana? Kwa maana naamini kuwa vijana Ndanda wako vijana wengi sana, lakini kwa uchache wake pia baadhi ya watu wamefika hapa. Hawa vijana ambao wapo wengine pia pengine wanaanza kuona aibu na nini, hawa pia unawaambiaje, nafasi bado ziko wazi ama?
Nafasi zipo wazi, bado tunawahitaji mno vijana wa kike, vijana wa kiume, wakina baba, wakina mama, kwa sababu swala la mazoezi ni swala mtambuka, ni swala la wazi, ni swala ambalo kila mtu afya yake ni jambo muhimu. Kwa hiyo katika maisha yetu binadamu, swala la kwanza ni afya, na ukipoteza afya basi unakuwa umepoteza kila kitu. Kwa hiyo niwakaribishe vijana wa kike kwa wa kiume, niwakaribishe kina baba na kina mama, karibuni sana. Hakuna ada, hakuna chochote, ni free. Kila Jumamosi tunakuja tunafanya mazoezi yetu na kwa Ndanda naamini watakuja watu wengi zaidi kwa sababu ya ile ambalo limeanza kufanyika leo. Kwa hiyo mimi niwakaribishe kwa wingi, niwakaribishe mno, na namba zitakuwa wazi mwenyekiti na katibu, viongozi wetu wa jogging club hii, ili kusudi sasa hata yoyote ambaye anaweza ameshindwa kufika leo, lakini anaweza akapiga tu simu akauliza ratiba na tukampokea hapa Jumamosi inayofuata.
Asante sana. Pia neno moja kwa vijana ambao leo hii wamejitokeza kufanya mazoezi hapa, lakini pia tayari kwa maana ni wanachama wa Ndanda Jogging Club. Neno moja pia la hawa vijana kwa ajili ya hamasa pia.
Ya, mimi kwanza niwashukuru. Niwashukuru sana wa vijana, na hata hapa naweza vijana Vijana Kwa hiyo unaweza ukaona hamasa iliyopo. Kwanza niwape hongera sana kwa sababu kwa siku hii ya kwanza ambapo wengi waliahidi kuweza kufika, lakini kama unavyojua changamoto za hapa na pale, lakini hawa wameweza kufika, niwape hongera sana. Na hata wale ambao walishindwa kuamka asubuhi, sasa niwakaribishe Jumamosi inayofuata, tuwe wengi zaidi, tuwe wengi zaidi na tufike mbali zaidi, kwa sababu leo tumepiga kama kilomita 5 6 hivi. Kwa hiyo sasa tunataka Jumamosi inayofuata tupige walau kilomita 10 mpaka 15 na kuendelea. Kwa hiyo na wingi wetu tunaimba huku, yani shamla shamla zile ndo zinatufanya na kutupa nguvu ya kufika mbali zaidi. Kwa hiyo mtu asiogope. Karibuni, karibuni, karibuni kwa wingi, vijana wa kike na wa kiume, kina baba na kina mama, karibuni sana.
Ubarikiwe sana mtendaji.
Amina, amina, amina.
Huyo ni bosi wetu bwana mtendaji kata wa kata hii ya Ndanda. Mimi pia usishangae majasho yanatoka namna hii, ni miongoni mwa watu ambao wamefanya mazoezi na moja kati ya klabu hii ya Ndanda Jogging Club, na nitawaahidi kuwa kila Jumamosi ambayo imepangwa kufanya mazoezi basi na mimi pia nitakuwepo. Unasubiri nini sasa kijana mwenzangu? Njoo tufanye mazoezi, tuimarishe mwili kwa ajili ya jukumu la kujenga taifa letu. Mimi ni Bizo Malima na hii ni Muungwana One TV. Huyu ni mtendaji kata ametoka kwa sasa hivi, lakini ni muombe kijana mmoja ambaye amejumuika kwenye mazoezi haya tangia muda huu ambao umeanza mpaka sasa hivi hapa tunamaliza tu, naye pia tuzungumze na mawili matatu pia, naye pia anajisikiaje kuwa pamoja na vijana wenzake hawa na kuweza kufanya mazoezi. Karibu. Karibu. Habari za asubuhi.
Salama.
Wale ambao hawakufahamu hivi kwa majina.
Kwa majina naitwa Tabitha Shadrack.
Awali ya yote kwanza, umejisikiaje leo hii kujumuika na vijana wenzio kuweza kufanya mazoezi?
Aisee, najisikia vizuri na naona hata mwili kidogo umekuwa vizuri.
Umekuwa vizuri.
Yeah.
Unawasa nini sasa vijana wenzetu ambao wao pengine labda wanabeza lakini pia wanaona aibu hiyo ipogo hiyo. Unawasa nini pia vijana hawa kujiunga na wenzao hawa kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi, kwa maana miili yetu iwe imara tuweze kuliendeleza gurudumu la kulijenga taifa letu?
Kwanza nataka niwakumbushe kwamba afya zetu ndio mafanikio yetu. Yaani unatakiwa ujali afya yako. Wadada sasa hivi wanaona aibu, wanakuwa na mavitambi ya ovyo ovyo, lakini ni kitu muhimu sana kufanya mazoezi. Kwa hiyo nawaalika vijana wote wa Ndanda tuje tujiunge, tufanye mazoezi, tuweke miili yetu imara hivyo. Okay, mimi hapa of course tunatamani isiwe kama tulivyoanza. Kwa leo tumeanza kwa uchache, lakini tunaamini siku zijazo haitakuwa hivi. Tutafanya mambo makubwa kama jogging club hii ya Ndanda imeanza leo. Tumeanza kwa uchache, mwitikio tunauona, lakini pia watu wametutia moyo. So, siku zinazoenda tutafanya mambo makubwa zaidi, tutainua na vipaji vingine ambavyo vilikuwa vimesha kufa. Hivyo
Unawapa hamasa gani sasa wenzako pia wawe ambao tuko nao hapa pia? Hata mimi ni miongoni mwa watu ambao tumefanya mazoezi leo na umeniona, habari zangu umeziona unazo. Unawasa nini pia vijana wenzetu hawa pia ili waweze kuwa na moyo pia wa kujitoa kuweza kufanya mazoezi?
Kwanza tuje kwa wingi kwa sababu tunaimarisha afya zetu. Pili, tusikate tamaa. Yaani tunavyoanza mwanzoni tutaona kama vile tunakata tamaa, lakini tusikate tamaa, tuendelee kujipa moyo, tuendelee kufanya mazoezi, tuendelee kuhamasisha na wenzetu ambao hawajafika wafike, wajionee kilichokuwepo, maana tuna umoja, tunashirikishana vitu, tunajua michezo haiishii hapa, tunashirikishana vitu vingi like hivyo, tunapeana idea tofauti na vitu vingine kuhusu, maana wengi ni vijana, hakuna mzee wa miaka 70 hapa, so hivyo.
Kwa hiyo hamasa iko juu.
Ah, juu sana.
Ubarikiwe sana.
Ubarikiwe.
Asante bwana. Huyu ni moja kati ya vijana, moja kati ya wanachama pia wa Ndanda Jogging Club, naye pia ametoa maoni yake, lakini pia amewaasa pia vijana wenzetu pia ambao wapo tu basi kwa muda huo huo tuibie kidogo mpaka kwa sasa hivi hapa tayari wameshamaliza mazoezi yao, wanataka wakajiandae sasa hivi wakaendelee na shughuli zao. Kwa hiyo muda wa kufanya mazoezi upo, lakini pia muda wa shughuli zetu pia utakuwepo na ni kila Jumamosi. Kwa hiyo kama mtendaji kata pia tumemuona hapa, lakini pia tunakoendea pia walimu pia kwa za chini pia wanazo. Kwa hiyo wewe kijana mwenzangu, nini sasa unasubiri? Mimi ni Bizo Malima na hii ni Muungwana One TV, ni kuhakikishia kuwa karibia kila Jumamosi basi utaniona na mimi hizi jasho hizi pia zikiwa zinatoka kwa mbali. Pia unamuona bosi wangu pia Muungwana yupo ndani. Kwa Jumamosi nyingine basi wewe ungana na sisi, usichoke tu kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, TikTok pamoja na Instagram kwa kuungana na sisi kwa kuandika tu Muungwana One TV utatupata. Mimi ni Bizo Malima na hii ni Muungwana One TV, mpaka wakati mwingine, asante.
Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.